Mwanamke wa pwani ni mstaarabu, mwanamke wa pwani ni mpambe, mwanamke wa pwani ni mpishi hodari. Na leo hii tumemtembelea Mama Khifa ambaye ni mama Mswahili ambaye ataweza kutuonesha uhodari wake katika mapishi. Kama tujuavyo, hakuna zaidi ya vinywaji vya jadi kama chai ya viungo ya Mswahili pamoja na kahawa. Twende tukashuhudie. Hodi hodi.
Karibu.
Salamu alaikum mama.
Salamu mwanangu.
Vipi hali?
Nzuri, karibu mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu.
Nasikia una chai ya mahaba. Ya mahaba. Ala.
Kwa majina naitwa Khifa Abubakar Abdalla. Profession yangu mi ni mwalimu. Watu wote hupika chai, lakini kupika chai kuna taratibu zake. Sisi Wapwani twapika chai, chai ambao kama kichwa cha kuuma kitasimama. Mgeni akija si rahisi kuondoka, atataka kikombe cha pili na cha tatu. Na haya hata nsiandike kwa mate na wino huko. Sasa nataka niwaonyeshe jinsi ya kupika chai tukitumia majani yetu ya chai ya mahaba yenye viungo. Mwanzo haya ni maziwa, tutaweka maziwa. Hii ni sukari. Mimi nikipika sitaweka sukari. Haya ni majani ya chai. Haya majani si majani ya chai peke yake, majani yenyewe yana viungo tayari, yana mchanganyiko wa viungo. Ndani ya majani ya chai hii haya kuna iliki, tangawizi, mdalasini na kila kitu chenye utamu. Kwa hivyo tutatumia haya majani kupika chai yetu leo. Sasa tukata maziwa yetu hapa, tuongeza na pati ya pili ili chai yetu iwe chai ya kisawasawa. Urambe midomo, utatia vijiko 4 majani ya chai ya mahaba. Kwa hivyo chai ndio hii iko sufuriani, imeanza kutokota. Wengine waeka chai motoni dakika 2 wakaitoa. Wengine wapika chai ya kitujio, weka kitujio hivi kwenye chai, ikianza kufura weka hivi, wakiingiza watoa chai, waipua, itakuwa chai mbichi. Kwa hivyo sio ikichemka hivi ikianza kumuka kufura waitoa motoni. La, hii chai sasa ni ipunguziwe moto kama hivi, iendelee kuchemka. Ichemke hii chai mpaka ishikane, viungo viingiliane, maziwa yatangamane na yale majani na viungo vyote, ndio tupate chai yetu. Chai ilotokota, chai ilopikwa ikapikika. Hii ndio chai ya mahaba. Chai hii ni ukinwa, mahaba yatazidi. Chai yetu ya mahaba leo tutakunywa na kitafunio cha mkate wa mayai. Kwa hivyo kama majani yake ni ya mahaba na chai yenyewe ni ya mahaba.
Mashallah, mashallah. Nzuri sana sana sana.
Imefika mahala pake.
Mashallah, chai nzuri, ni tamu, ina msisimko ukinywa, kila kiungo akisikia. Kama mwanamke aliyokaa chini akajua kupika chai, mashallah, lazima msifie mtoto wa mwanamke mwenzako.
Tamu laini ka sponge. Chai ya mahaba hiyo.